إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم في أمر التقى: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. معاشر المؤمنات، أوصيكن بتقوى الله عز وجل مع أوصي نفسي، فإن الجنة لمن اتقى، كما قال سبحانه: وتلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Enyi mkusanyiko wa kina mama, ni fursa hii adhima kabisa kuwahusieni bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ifahamike ya kuwa pepo ni kwa ajili ya wale watakaokuwa ni wenye kumcha na kunyenyekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah alipokuwa anazungumzia warithi wa pepo akatoa sio kila mtu atakuwa ni mwenye kuirithi pepo, bali warithi wa pepo wana sifa maalum. Na sifa hii Allah akaitaja katika sura Maryam, wa tilka aljanna, na hiyo ni pepo, pepo ambayo nurithu min ibadina, tutawarithisha waja wetu. Je, kila mwenye sifa hii atarithi? La, man kana takiya, watakaorithi pepo yake Allah Subhanahu wawe na sifa maalum, yenyewe ni sifa ya uchamungu. Enyi mkusanyiko wa kina mama, katika muda kama huu, kabla ya kuingia moja kwa moja na kujua nitazungumza nani kuhusiana na kitu gani, nitangulize kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullah aliposema, yajibu an ta'rifa al-mar'a annaha khuliqat litaltazima baitaha. Ni lazima afahamu mwanamke, ni lazima atambue mama ya kwamba lengo na makusudio baada ya kutekeleza ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo lingine aliloumbiwa yeye ni kulazimikiana na nyumba yake. Ni lazima mama abaki nyumbani kwake, mama asiwe ni mwenye kuzurura ovyo. Aulawiyat, vipaumbele alivyopewa mama, mojawapo ni kukaa nyumbani kwake. Lakini akishaishi katika nyumba yake, watakhdim zawjaha, amhudumie, amtii, atekeleze ipasavyo amri ya mume wake, amhudumie mmewe, waturabbi aulada. Lakini jambo lingine, awe ni mwenye kuwalea watoto wake ipasavyo. Hivi ndio vipaumbele alivyopewa mama kama mama. Lakini akasema Sheikh Muhammad Al-Ibrahimi rahimahullah, anasema Jambo la kwanza, atamtaabisha mume wake. Mume wake atataabika mno. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke atakuwa amepoteza ule mwelekeo wa maisha yake. Hajui kwa nini yeye ameumbwa, hajui ni wajibu gani aliyo yeye kama yeye ameamrishwa au amebebeshwa. Lakini jambo lingine, wa afsadati aulad, atawaharibu watoto kwa sababu tayari amekosa ile jambo muhimu katika maisha yake. Na akiwa mjinga akawa hafahamu, akawaharibu watoto ambao ndo jamii. Jambo lingine litakalotokea, wa ahlakatil umma, umma baada ya hapo utakuwa ni wenye kuangamia. Ima unaweza ukaangamia kwa maradhi mbalimbali, au unaweza ukaangamia umma kwa kutokuwa na umma ambao ni wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, au unaweza ukaangamia umma kwa kuletewa adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote au yanaweza yakatokea yote, au likatokea mojawapo katika haya au mengine mengi katika mafsadi yakatokea. Chanzo ni nini? Chanzo ni mama baada ya yeye kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo sasa, katika utangulizi huu mfupi, nadhani kila mmoja ametambua na ameelewa umuhimu wa mama katika jamii, kwamba mama ni muhimili mkubwa katika jamii. Tukimpoteza mama hakuna chochote kinachoweza kusuluhika, lakini akitengamaa mama, mambo mengi yanaweza yakasuluhika kwa kutengamaa kiumbe huyu. Sasa tukirudi katika maudhu ya muhadhara wetu, tutazungumzia almar'atu almurabbiya bilquran au nisaun rabbahunna bilquran, mwanamama aliyelelewa na Qur'an, mwanamama ambaye amelelewa na yeye akakubali kuleleka na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu taingia zaidi katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi itakuwa imebeba unwani ya muhadhara wetu kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kuingia katika hadithi hii, tutanguliza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika sura An-Nisa aya ya 34. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Allah akimtaja mwanamke huyu, mwanamke mwema, mwanamke ambaye amelelewa na Qur'an, wasalihatu minan nisa, tunapowazungumzia wanawake wema, wao wana sifa mbili muhimu. Mwanamke mwema atakuwa na sifa mbili muhimu, na mwanamke huyu muti'atun li rabbihinna, sifa ya kwanza atakuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, atatekeleza ipasavyo maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akimaliza hilo, muti'atun li azwajihinna, atakuwa ni mwenye kumtii mme wake. Hizi ndio sifa mbili muhimu ambazo mwanamke mwema lazima awe nazo, lazima azibebelee, lazima ashikamane nazo. Tunapozungumzia mwanamke huyu mwema, sio kwamba hatakuwa na dosari kama walizokuwa nazo wanawake wengine ambao wamekosa sifa hii. La, mwanamke huyu atakuwa na dosari vile vile. Mwanamke huyu mwema atakuwa na upungufu. Falmar'atu saliha laysat ma'suma, kwa sababu mke mwema sio kwamba ni maasum, yeye hakosei, la, yeye anakosea. Lakini tofauti iliyopo kwa mwanamke mwema na mwanamke ambaye amekosa sifa hii, lakinaha idha dhukirat tadhakkarat, mwanamke mwema anapokumbushwa, akahofishwa, akaelekezwa, basi yeye huwa anakumbuka hapo hapo, wala hafanyi mijadala, na anaponasihiwa ukubali zile nasaha na ukubali kosa na unyenyekea na ubadilika. Hii ndio sifa maalum walionayo wanawake wema, lakini mwanamke kinyume na mwema amekosa sifa hii. Kwa hiyo tunapozungumza almar'a hapa, Allah alipomtaja mwanamke ambaye ni mwema kwamba atakuwa na sifa muhimu mbili, ni mwenye kumtii Allah subhanahu, ni mwenye kumtii mume wake, lakini anapokumbushwa na kukhofishwa, basi mwanamke huyu huwa dhalili, huwa mnyonge na ukumbuka na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi, hadha kulluhu khabar. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mtiririko huu kana kwamba ni habari Lakini makusudio yaliyolengwa au kumelengwa kipi? Al-amru bi ta'ati zawji wal qiyami bihaqqihi. Hapo mwanamke mwema aliyetajwa katika aya hii na kwa sifa hizi kwamba mwanamke huyu atakuwa ni mwenye kumtii mume wake, lakini ni mwenye kusimamia ipasavyo majukumu yake. Katika hadithi aliyoipokea au anayosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume swalla na amani ziwe juu yake anasema, khairun nisai allati idha nadharta ilayha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mwanamke bora ni nani? Mwanamke bora ana sifa maalum. Sifa ya kwanza ni yule ambaye ukimwamrisha basi atatii ile amri ambayo ameamrishwa na mume wake. Akiamrishwa na mume wake moja kwa moja, yeye huwa hana kipingamizi. Utii maadamu amri ile haiji katika mambo matatu. Kwanza, haipingani na amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, ni katika jambo ambalo analiweza yeye mwenyewe kulifanya. Tatu, halina mafsad, halina athari kuhusiana na afya yake, basi hapo huwa ni mwenye kutekeleza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja, ukimwangalia atakuwa ni mwenye kuvutia, kwa sababu atakuwa na sifa ya kuvutia. Lakini sifa nyingine, mmewe akiondoka kwa mbali, basi yeye huwa ni mwenye kujihifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajumuisha hili kwamba ni katika wanawake waliokuwa bora. Kisha akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ila akhir al-aya. Wa qala li Umar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Umar ibn al-Khattab, sahaba bwana Mtume, ala ukhbiruka bi khairi ma yaknizuhu al-mar'u al-mar'a as-salihah. Je, wewe Umar, nisikupe habari, nisikupashe, nisikwambie jambo ambalo ni bora analolimiliki au jambo ambalo analo mwanamke mwema, ana mambo gani, ana sifa gani? Kwa amesema idha nadhara ilaiha sarrathu wa idha amaraha ata'athu wa idha ghaba anha hafidhathu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea Imam Abu Daud. Kwa hiyo enyi akina mama, sasa hapa tushapata mwelekeo kwamba tunapozungumzia mwanamke aliyelelewa vizuri lazima awe na sifa fulani awe nazo, licha ya makosa yatakayojitokeza, licha ya mambo fulani yatakayotokea katika familia au kati yake yeye na mume wake, lakini lazima awe na sifa fulani asifike nazo, awe na sifa fulani akiwa nazo huyu, basi kwa wakati huo jamii itatengamaa, jamii itakuwa ni yenye kuwa salama. Katika hadithi ambayo imebeba anwani ya muhadhara wetu ni hadithi ya Abu Huraira, vile vile Allah muiradhi, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, hadithi aliyopokea Imam Bukhari, hadithi nambari 4802, lakini hadithi hiyo hiyo akaipokea Imam Muslim, hadithi nambari 1466. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke uolewa, au tunaweza kusema watu wengi wakati wa kuoa uangalia mambo manne: limaliha, mali yake, walihasabiha, nasaba yake, walijamaliha, uzuri wake alionao, walidiniha, na uangaliwa dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi akasema, fadfar bidhati din tarbat yadak, bezi zaidi, angalia zaidi kwa upande wa dini, ukifanya hivyo basi itaokoka mikono yako. Katika hadithi hii, kabla ya kuingia moja kwa moja, Imamu walaysa fi hadithi amrun au targhib fi nikahi almar'a liajli maliha au hasabiha au maliha, kwamba katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaraghabisha, hajawapa watu shauku kwamba mke anaolewa kwa sifa hizi zilizotajwa, kwamba anaolewa kwa mali, kwa uzuri, Kwa nasaba, kwa dini yake. Wa innama almaana, lakini kilicholengwa hapa ni kipi? Anna hadhihi maqasidu nnas fi ziwaji, kwamba hayo ndiyo watu wanayangalia wakati wa kuoa. Yani mtu wakati wa kuoa, hii imeenda mbali, hata mtu wakati wa kuolewa, binti, hata wazazi wametoka katika minasaba aliyoturuhusu aliyotushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao wanaangalia mambo matatu: aliyekuja ana nini, ana kazi, ameajiriwa, je ana mali, je ni katika nasaba gani? Dini inakuja kama mengineo. Kuna wakati muda mwingine hata dini haiangaliwi moja kwa moja. Kwa hiyo faminhum man yabhath an dhati aljamal, wapo wanaotafuta uzuri, wao fikira zao ni kumuona mwanamke mzuri, akishakuwa mzuri au aliyekuja kuchumbia akawa ni mzuri, fabihi wa neema, mengine basi. Wa minhum man yatlubu alhasab, kuna wengine wanaangalia nasaba, ana nasaba gani, ni mtoto wa nani, anatokea sehemu gani. Wa minhum man yarghab fil mali, lakini wapo wanaoangalia upande wa mali. Wa minhum man yatazawwaja almar'a lidiniha, lakini wapo wanaooa kwa sababu ya dini. Wa huwa ma raqaba fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqawli, na hili ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametia mkazo katika maneno yake akimalizia hadithi aliposema fadfar bidhati din, angalia zaidi, chunguza upande wa dini. Ukifanya hivyo tarbat yada. Imamu Nawawi rahimahullah anasema akiwa anasherehesha hadithi hii, as-sahihu fi maana hadha alhadith, sahihi au namna ya kuitafsiri hadithi hii, tafsiri iliyokuwa sahihi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhbara bima yaf'aluhu an-nas fil 'ada, amekhabarisha yanayofanywa na watu kiada, kimazoea, kwamba watu wamezoea hivyo, sio binti amezoea hivyo au wazazi wamezoea hivyo, lakini vile vile hata yule muoaji amezoea hivyo, kuangalia mambo haya matatu. Fa innahum yaqsuduna hadhihi al-khisal al-arba wa akhiruha indahum dhatu ad-din, lakini la mwisho wanalijalia kwao kwamba ni dini. Dini inakuja ni ya mwisho. Lakini fadfar anta ayuha almustarshid bidhati ad-din la annahu amrun bidhalika. Wa fi hadha alhadith alhath ala musahabati ahli ad-din fi kulli shay'in lianna sahibahum yastafidu min akhlaqihim. Na lakini hapa Imamu Nawawi rahimahullah kusema sasa wale ambao wameelekezwa muoaji, ingawa swala hili tayari hata wazazi wameingia kati, lakini lazima waangalie kwa upande wa dini, kwa sababu yule aliyeangalia upande wa dini basi atakuwa na mambo mengi, atakuwa na faida nyingi kwa kuangalia jambo hili. Akina mama mliokusanyika mahala hapa, tukiangalia katika nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema limaliha, mtu anaolewa kwa sababu ya mali yake. Wal ma'lum likulli ahadin anna kulla insanin yarghabu an takuna fi baytihi, an takuna as-saada fi baytihi. Ni maalum, na hili ni jambo lisilofichikana kwamba kila mmoja anataka na anatarajia na anapenda maisha mazuri yawe nyumbani kwake. Yaani kila mmoja hamu yake ni kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri. Yule anayeoa lengo na makusudio awe na maisha mazuri, awe na furaha nyumbani kwake. Lakini hata yule anayeolewa naye hivyo hivyo anakuwa makusudio yake kwamba awe na furaha nyumbani kwake. Lakini furaha hii watu wakakhtilafiana ni namna gani wataipata furaha hii. Faminan nas man dhanna anna as-sa'adata fi jam'i al-amwali, wapo baadhi wakadhani maisha mazuri, maisha ya furaha yatapatikana mtu akiwa na mali nyingi, akawa na mali, akawa na majumba, akawa na vipando, akawa na mashamba, akawa na aseti mbalimbali, kwamba akishayapata haya lazima aipate furaha katika ndoa yake. Fajala hamuhu takthiru Tafuta mali akauteketeza familia yake akaitelekeza, na mwingine hata familia ikawa yeye haijali familia. Tukiangalia sira ya wema waliotangulia, wanawake wa Kiislamu, wanawake waliolelewa na Qur'ani na wao wakalelewa, mume wao alipokuwa akitoka kwa ajili ya kwenda kutafuta, anamwambia ewe fulani, huko unapoenda tafuta riziki iliyokuwa ya halali. Hata sisi tuna uwezo wa kuvumilia shida na njaa na kiu ya hapa duniani, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu yake Allah Subhanahu wa ta'ala. Mama anamwambia mmewe wakati anatoka anaenda kutafuta asubuhi. Wewe mama, jiulize wewe mwenyewe, mara ngapi umemwambia mme wako? Mara ngapi umemwambia mmeo maneno ya namna hii kwamba huko unapoenda ni bora ukose tushinde njaa au tulale njaa kuliko kupata chumo la halali ukatulisha sisi. Sasa hivi mwanamke ni bora uende uibe upokonye ufanyeje, lakini yale mengine yote yatajulikana baadaye, lakini kwanza yale. Sasa hawa au mtazamo huu sio ule waliokuwa nao wanawake waliolelewa. Mwanamke aliyelelewa lazima awe na tofauti, awe na maneno, awe na nasaha, amwambie mume wake hata mume akienda ikakosekana riziki yoyote, arudi anajua nyumbani, lakini kuna mhimili, hata nikirudi mikono mitupu panaweza kukalika. Kwa hiyo mwanamke sasa aliyelelewa, maneno haya lazima yajae kinywani mwake, au ni mwenye kumwambia mume kila siku akitoka, mwambie ni bora kukosa ukarudi mikono mitupu kuliko kupata chumo lililokuwa la haramu. Enyi akina mama, lakini wapo miongoni mwa watu dhanna anna as-sa'adata al-usra fi takthiri al-awlad, alidhania au akadhani kwamba maisha mazuri ya furaha ni mtu kuwa na watoto waliokuwa wengi. Lakinahu ja'ala dhalika malhatan lahu, akajalia hilo ndiyo hamu yake kubwa, yeye hakuna kingine anachofikiria. Fakana haluhu kama qala subhanahu, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wa kathiru minan nas, wapo waliodhania anna as-sa'adata fi jam'i al-malahi, kwamba maisha mazuri, furaha katika ndoa, furaha katika familia ni kuwa na mambo yaliyokuwa mengi, kuwa na vifaa vingi, kuwa na nyumba iliyopangwa vizuri, iliyopambika katika majumba. Fa ata li usratihi bi anwa'i malahi, basi wakaletea familia yake kila aina ya mambo yaliyokuwa mazuri. Yuridu an yas'adahum bi dhannihi fama haqqaqa saada, yeye kwa maksudio na malengo na mtazamo kwamba akiyapata haya tayari familia itakuwa na maisha mazuri, lakini bado halikumwezekania hilo, maisha furaha ndani ya ndoa ikakosekana. Kama hali iko hivi, fama hiya saada, maisha mazuri sasa yanapatikana wapi? Je, yanapatikana kwa kula vizuri? Je, maisha mazuri yanapatikana kwa kuvaa vizuri? Je, maisha mazuri yanapatikana kwa kuwa na aseti mbalimbali? La, as-saada, kwanza maisha mazuri hiya rahatul qalbi, ni mtu kuwa na raha, mtu akatulizana, mtu akawa amekinaika na kile kidogo alichonacho, lakini akapata furaha, akaondokana na matatizo na mambo mengi. Wa inna lis-saada abwaban asbaban wa abwaba. Ndugu zangu akina mama mliohudhuria katika mahala hapa, ifahamike kwamba maisha mazuri yana sababu zake. Sio kwamba kila mmoja mtu isiwe hamu yake kwamba ni nani ni nani ni nani, la, asiangalie kwa upande wa mali. Na ndio maana imefikia hatua vijana wakija kuoa anaambiwa una nini, una kazi gani? Yeye hamu yake kubwa ni mali, hajui kwamba dini ndio kila kitu katika maisha ya Muislamu. Na kwa maana hiyo sasa maisha haya mazuri, mtu anaweza akawa ni fukara, lakini akipitia sababu hizi akawa mtu huyu anaishi zaidi ya tajiri anavyoishi. Katika Sura An-Nahl aya 97, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia namna ya maisha mazuri, furaha ndani ya familia, furaha ndani ya ndoa inapatikana namna gani? Allah kusema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri Yeyote mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, min dhakari au untha, sawa sawa awe ni wa kiume mtendaji huyo au ni wa kike, wa huwa mu'min, akafanya hayo mazuri hali ya kuwa yeye ni mu'min wa kweli. Hadha shart, Allah hapa anaweka sharti. Man alladhi yashtaritu, anayemshurutisha ni nani kwa kumwambia maneno haya? Rabbul alamin, ni Allah subhanahu. Ma huwa hadha shart, sharti lenyewe ni lipi sasa? Man amila salihan, ni yule mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ndio sharti. Wa ma huwa al-amalu salih, matendo mazuri. Sasa sharti hili matendo mazuri ni nini? Au ni yapi matendo mazuri? Al-amalu salih ma tara sahibuhu fihi bijanahihi, matendo mazuri ni yale yatakayompaisha yakampeleka yakamsababishia yule anayetenda matendo hayo kuafikiana na mambo mawili. Janahi al-ikhlas lillah, kwanza akafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fakana mukhlisan lillahi fi amalihi, matendo yake akayafanya akimtakasia Allah subhanahu peke yake. Wa janahi almutaba'ati li rasulihi, akawa amefanya vile vile jambo la pili akiafikiana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana al-amalu mashru'an fi kitabillahi au fi sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, matendo haya anayofanya yakawa yana chimbuko katika kitabu chake Allah subhanahu ambacho ni Qur'ani au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akiyafanya haya ndiyo matendo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana Allah anasema man amila salihan, yeyote atakayefanya mazuri, matendo mazuri, min dhakarin au untha, awe wa kiume au wa kike, wa huwa mu'min, anayafanya lakini mambo haya yeye ni mu'min, ana imani. Fahaqqaqa al-iman wal amali salih, akawa amehakikika, imehakikika imani lakini na matendo yaliyokuwa mazuri pamoja na imani hiyo. Ma jawabu sharti, ni lipi jawabu la sharti hili? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jazau, na ni yapi malipo ya sharti hili ambalo Allah amemwekea mwanadamu? Anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya Muislamu wa namna hii, mwanadamu wa namna hii aishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri sasa yanapatikana kwa mama kusimama imara katika familia yake na baba kusimama imara katika familia yake, wakawalea watoto wao vizuri, wakatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa amri hizo ni mke kumtii mume wake. Hii twaa siku hizi imepotea katika familia zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hili likikosekana ni sababu ya kupata maisha ya dhiki kinyume chake katika maisha haya ya dunia. Maisha mazuri ya furaha yanapatikana mama, baba kwanza asimame imara, atekeleze wajibu alionao, wajibu aliowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mama atekeleze ipasavyo wajibu alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa wajibu hizo pia ni sababu za yeye kumuingiza katika pepo yake Allah subhanahu. Lakini Allah akamalizia aya, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa malipo yao kwa kadri vile walivyokuwa wakifanya hapo hapa duniani. Kwa hiyo Muislamu kusimama vyema, kutekeleza majukumu yake, mama kusimama vyema kama tulivyoona kwamba yeye ameumbwa lengo na makusudio baada ya toa ya Allah ni kukaa katika nyumba yake. Akilitambua hilo akawa ni mustakiri katika nyumba yake, lakini vile vile akawa ni mwenye kuwalea watoto wake, basi akawa ni mwenye kumtii mume wake, na jambo la tatu akawa ni mwenye kuwalea vizuri watoto wake. Afahamu hapa tayari ameweka sababu za yeye kupewa maisha yaliyokuwa mazuri. Enyi akina mama, Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahyahu Allahu alhayata tayyiba, ifahamike yule atakayejaliwa na Allah kuishi maisha yaliyokuwa mazuri, akapewa maisha mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, man alladhi yunaqis alayhi hayata, hivi ni nani anayeweza Kubadilisha mfumo wa maisha yake. Allah amemwahidi akifanya hivi tayari Allah atampa maisha mazuri. Sasa na tayari yeye katekeleza, basi ni nani anayeweza kubadilisha mfumo wa maisha yake yakawa ni mabaya baada ya mazuri? Idha kana Allahu alladhi biyadihi maqalidul umur, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa kila kitu, yeye ndiye anaendesha kila kitu, yeye ndiye amemwahidi mtu huyu kumpa maisha yaliyokuwa mazuri. Ni nani sasa anayeweza kuyabadilisha akampa maisha mabaya hapa hapa duniani au maisha mabaya akhera? Ni nani? Je, jibu kwamba hayupo. Sasa kama hayupo, ni lazima kwa kila Muislamu, akina mama hususan, tekeleza ipasavyo majukumu yale ambayo mmebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kumtanguliza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii mme wako, lakini vile vile kuwalea vizuri watoto wako. Anasema Imamu Shafi rahimahullah katika maneno aliyopangilia kwa njia ya ushairi pale aliposema, hiya alqanaa falzamha ta'ish malikan law lam yakun minka illa rahatal badan wanzur ila maliki dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutn walkafan. Akisema maneno haya, hiyo ni kanaa, maana mtu akinai kile kitendo cha kukinaika, hata kama kitu ni kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala akitekeleza, anaweza asimpe vya kumiliki, lakini akampa moyo uliokinaika. Na Imam Malik anasema hiya alqanaa, huko ni kukinaika, kinaika na kidogo ulicho nacho. Falzamha, ilazimikiana kuwa na kukinaika, lazimikiana wewe mama kinaika. Taish malika, ukifanya hivyo utaishi kama mfalme. Lau lam yakun minka illa rahatul badan, hata kama haumiliki wewe, hakuna ulichonacho isipokuwa ile raha tu kwamba una mwili wako, una afya yako, basi hilo tu. Ukiwafikiria walioko mahospitalini, ukiwatembelea walioko mahospitalini, ukiangalia ndugu na jamaa waliolala, lakini wewe ukawa na afya, basi hilo tu utakupelekea wewe ujione kana kwamba unamiliki kila kitu. Lakini akawa ameenda mbali kupiga mfano akiwaambia, wanzur ila maliki dunya biajmai, hebu angalie wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia dunia akawapa akawamilikisha. Hal raha minha, angalia wakati wa kusafiri, wakati wanapotoka katika dunia hii, je, wanaondoka na chochote katika vile vya dunia? Je, kuna kitu ambacho wanaondoka nacho? Hakuna wanachoondoka nacho isipokuwa wanaondoka na sanda, ahyana wanaondoka na paa. Kwa hiyo sasa hili lipelekee au limpelekee mama wa Kiislamu akinaike, fakana qani'an bima yahsulu min khairin razaqahu Allahu tamaanina an-nafs, yule atakayekuwa ni mwenye kukinai, Allah atampa riziki ya kutulizana nafsi yake, utulizane. Fasakanat as-saada qalba, basi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya raha yatakuwa ni yenye kutulizana katika moyo wake. Enyi akina mama, mwanamke huyu aliyelelewa, mwanamke huyu aliyeleleka na Qur'an, yeye akitengamaa, yeye akiwa mzuri, basi vile vile watoto watakuwa wazuri kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah. Lakini licha ya watoto kuwa wazuri, hata familia, jamii inayomzunguka itaiga baadhi ya mambo fulani kutoka kwake, na yenyewe itatengamaa jamii hiyo. Mtu huyu au mwanamke huyu alielewa vizuri, akipatwa na jambo la furaha, jambo ambalo linaleta bashasha, shakara wajaza, atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa jambo hilo amelipata kwake yeye katika nafsi yake, au amelipata katika familia yake, au amelipata katika watoto wake, au katika Jamii inayomzunguka. Atashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na atalipwa kwa sababu ya jambo hilo. Wa in wajada fi usratihi wa fi man hawlahu dharra, lakini akipata kutoka katika familia yake yeye au wale waliomzunguka au katika nafsi yake jambo lisilopendeza, jambo baya, jambo la kuhuzunisha, huwa na subra. Watajawaza amman asaa min usratihi, na usamehe wale ambao wamemkosea au wamesababisha tukio la namna hiyo. Na haya hayapatikani kwa yeyote isipokuwa kwa muumini peke yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwamba kwa muumini kunapotokea jambo la matatizo asubiri, na ikitokea neema ashukuru, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tunapoishi duniani darul ibtila, ni nyumba au ni sehemu ya sisi kupewa mitihani. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tupo katika mtihani, tunatahiniwa kila mmoja kwa mtihani wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, Allah anawalipa wale wenye subra wakavumilia malipo yao bila ya hisabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema katika aya nyingine katika suratul Anfal, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, hebu kuweni na subra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kuwa na subra. Kwa hiyo hapa tunaamrishwa nini? Au mwanamke wa Kiislamu afanyeje? Kwamba lazima atakutana na mambo mengi, lakini ni jukumu lake kusamehe, ni jukumu lake kupuuza, ni jukumu lake kusahau yale aliyofanyiwa. Na huu ndio Uislamu, kusamehe. Mnakwazana, mnatofautiana, jambo suluhisho la yote ni kusamehe na kuyapuuza yale yaliyopita, kwa sababu mu'min ni lazima katika maisha yake ayubtala, ajaribiwe, apewe mtihani taratan fi nafsi. Ndio mwingine atapewa mtihani wa nafsi yake yeye mwenyewe, ataugua, atakuwa na matatizo mengi yale yanayomhusu yeye kama yeye. Wataratan fi auladi, ndio mwingine atapewa mtihani kwa watoto wake, auguze. Ndio mwingine Allah awachukue, awafishe. Wataratan fi aqaribihi, lakini ndio mwingine katika watu wake wa karibu, wazazi, marafiki, watu wa karibu, ndugu zake. Wataratan fi ahbabihi, wataratan fil muslimin, na mwingine kwa marafiki zake wa karibu, vipenzi vyake, hata katika Waislamu wengine. Mtihani unakujaje? Mnatofautiana, mnazozana, ahyana mnatetana. Sasa huo vile vile ni mtihani, lishakuwa ni haramu, lakini unakuja katika njia ya mtihani. Lakini suluhisho ni nini? Suluhisho ni Muislamu muumini kusamehe na kutochukua jukumu kwamba fulani siwezi kumsamehe, fulani siwezi kumsahau. La, Muislamu kwa Muislamu, Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi uunge udugu huo usiweze kupotea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, hakika nimestaajabishwa na mambo ya mu'min, mambo yake yeye kwake yeye ni khair. Akipatwa na zuri humshukuru Allah, na akipatwa na jambo baya basi yeye huwa ni mwenye kumuomba na huwa ni mwenye kusamehe, huwa ni mwenye kuwa na subira. Akipata jambo zuri humshukuru, na akipata kinyume cha hivyo huwa na subira. Jambo la pili, walihasabia, nasaba yake. Hili kulingana na muda tutalirukia. Lakini jambo la tatu, walijamaliha wa jamaliha, na uzuri wake. Jambo hili nitalizungumza kwa ufupi kulingana na uzuri. Uzuri huu Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa aya ya 3 Allah ametuamrisha uzuri huu uweze kuangaliwa, lakini tuqaddar, lakini wenyewe unapimwa. Allah anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla tahulu. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akagusia vile vile uangaliwe uzuri, Fankihu ma taba lakum, waoeni mtakaopendezeshwa nao, wale mtakaowapendeni. Kwa hiyo mwanamke vile vile, almar'a almurabbi au nisaa'un rabbahunna bilquran, mwanamke aliyelelewa na Qur'an, lazima kuna baadhi ya maeneo hata akiwa anahisi maumivu, hata akihisi kuna yeye kutoridhiwa, lakini lazima kama imekuja katika amri kutoka kwa Allah subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima yeye afanye tawakkul, yani asimame, asizidi. Ndio maana katika sura al-Ahzab Allah anasema, takuwa sura al-Ahzab kama sijakosea, wama kana lilmu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara min amrihim. Haitakikani kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pale anapokuwa amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani, wao wawe na khiari kwamba jambo hili tunalifanya au hatulifanya. Haitakikani kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike. Nikihitimisha kwa haraka haraka katika nukta ya nne, wa diniha, kwamba mtu anaolewa kwa sababu ya dini yake. Bayana an-nabiyyu anna alladhi dhafara wa faza huwa alladhi dhafara bidhati dini, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangilia maneno yake, mwisho akahitimisha kwamba yule atakayefaulu na akaokoka ni yule atakayeangalia kwa upande wa dini. Bimaana akawataka sasa kina mama na akawataka wale waoaji, upande huu wabezi sana, upande huu wasitingishike, mengine wayasalie wayache, lakini maadamu upande huu wameangalia vizuri. Wama ahsana qawla alqa'il laysa alfatatu bimaliha wa jamaliha kalla wala bimufakhari alabai lakinaha bi'afafiha wa bituhriha wa salahiha lizawji wal abna. Maneno haya yaliposemwa Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah anasema, waliposema si binti anayeolewa kwa kuangalia uzuri wake, kwa kuangalia mali yake, au kwa kuangalia nasaba yake, kwamba nasaba fulani na fulani, yani mtu akaoa kwa mambo haya, ana uzuri, ana mali, ana fahari au nasaba iliyokuwa nzuri. Kasema mtu aolewe kwa mambo hayo, lakini mtu anaolewa kwa kuangalia yeye anajizuiliaje, uchamungu wake upoje, lakini vile vile kwa anaolewa kwa ajili ya kumtii au anaangalia utiifu wake upoje na namna yeye anavyoweza kusimama vizuri kwa wale watoto wake. Sheikh akasema innahunna fatayatun yubhathu anhunna bima'i dhahabi, aka hawa ni watoto wa kike ambao wanabidi watafutwe kwa subhanallah, yani hawa ni mabinti ambao mtu anabidi abezi zaidi katika kuwatafuta mabinti wa namna hii. Wayaqulu al-Mustafa al-Mukhtar, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, atakapokuja kuchumbia kwenu nyinyi kama wazazi mtu ambaye mtaridhika na dini yake, akawa na dini nzuri, akawa anaswali, akawa anatekeleza maamrisho, akawa na muamala mzuri, akawa na dini iliyokaa imara. Lakini sio dini tu kama mtu angaliwe dini, la, wa khuluquhu, akawa na tabia iliyokuwa nzuri. Mtu anaweza akawa na dini, na dini hapa sio kwamba amesoma, la, mtu anaweza kawa amesoma lakini bado yeye hajakaa sawa katika utekelezaji. Mtu akawa na dini nzuri, akawa na tabia iliyokuwa nzuri, ad-dini wal khuluq, dini na tabia vikawa viko vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiridhia namna hiyo, fazawiju, basi muozeshe. Fa in lam taf'alu, kama mtofanya, takum fitnatun fil ardi, tadhihiri fitna katika ardhi ya Allah, wa fasadun arif, na ufisadi ambao utakuwa ni wa wazi kabisa. Ufisadi katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasadu kabir, ufisadi mkubwa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutofanya hivyo. Kulingana na muda nihitimishe na maneno ya Hasan al-Basri rahimahullah. Alipokuja bwana mmoja akamuuliza Hasan al-Basri akasema, qad khataba ibnatay jamaa faman uzawijuha, hakika mimi binti yangu Amechumbiwa na watu wengi wengi mno, wamekuja kumchumbia binti yangu. Hebu kama wewe Sheikh, nipe mwelekeo, nielekeze kati ya hao waliomchumbia nimuozeshe nani? Hasan al-Basri akawa amempa jibu la mkato, lakini lenye maana kubwa sana, akamwambia mimman yattaqillah, katika hao waliokuja kumchumbia binti yako, basi mchague yule anayemcha Allah subhanahu kuliko wote, huyo ndio muozeshe. Lakini akataja faida ya kufanya hiyo, sema fa in ahabbaha akramaha, akimpenda atamkirimu, atamfanyia ihsani. Maadamu anafanyaje? Anampenda. Lakini katika maisha ya ndoa kuna wakati unafika mnakhtilafiana, mnazozana, mnakwazana. Wa in abghadhaha, akimchukia, wakikwazana, wakikhtilafiana, lam yadhlimha, hawezi kumdhulumu hata kwa siku moja, maadamu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa ndio watu wa kuwaozesha mabinti zao, hawa ndio watu pekee wa kuwachagua ili wawe ni wenye kuwaoa mabinti. Kwa hiyo mwanamke aliyelelewa lazima hamu yake kubwa iwe ni dini, alafu mengine yanakuja baada ya hilo moja ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuwa mtu amesimama imara na amelipata. Kulingana na muda nitaishia katika kipengele hiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno alafu wanayafuata kwa uzuri wake au wanayafuata.